Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya taifa hili, wanaoishi katika nyanda za chini wanazidi kuhangaika. Kufika katika eneo la Kipini Magharibi, kaunti ya Tana River, hakuhitaji tena gari. Maafisa wa serikali na wale wa mashirika ya msaada wakigeukia matumizi ya boti. Mafuriko vijijini yakiwalazimu wakazi kutafuta makao mbadala angalau kwa sasa. Watoto wakitaabika kwenye tope, na huenda mazingira haya ndipo watakapolala.
Tunahitaji chakula, tunahitaji neti, tunahitaji tarbala, tunahitaji dawa.
Wenye uwezo wanajaribu kutembea majini katika juhudi za kuhamia maeneo salama. Pikipiki zinazowasafirisha leo zinabebwa, ndio taswira katika vijiji vya Mwanja, Samicha, Odhole na Kikomo katika kaunti ya Tana River. Hayawani pia wakijitahidi kuhamia maeneo salama kama familia hii ya nyani walioko kaskazini mwa kaunti ya Tana River wakigura makwao na kukita kambi katika kaunti ya Garissa. Kambi ingali inajengwa, watoto kwa watu wazima ambao sasa ni wakimbizi wakiendeleza shughuli zao hapa, ikiwatia wasiwasi wafanyikazi wa Msalaba Mwekundu ambao pia wanahofia mkurupuko wa ugonjwa wa COVID-19 kambini.
The 3,100 households, the number could be higher than that because there are those ones who are integrated with other family members or those ones who can afford and have managed to rent houses outside or to higher grounds. But currently what we have, we have about 10 active IDP camps.
Omar Gwala ambaye ni mkulima anasema kuwa alikuwa mwingi wa matumaini msimu huu, lakini katika shamba lake la ekari 10 mazao yameharibika.
Hapa vyakula vilivyokuwa tayari, maji yamekuja yamezama, kunde, mahindi, pojo, maharagwe, kila kitu imeenda. Tukatoka hapa kwa sababu ya shida hiyo, tukawa tumeacha kila kitu kwa maji.
Kama wanawake wengi katika kambi hii, Fatuma Juma hajui aanzie wapi amalizie wapi na watoto wake wa 7.
Ndio hawa wako hapa na baba yao wamenitupa na leo na shida. Ndivyo hivyo. Nafanya nini mimi? Baba sina, mama sina, ni mimi na Mungu.
Wanajipata katika eneo hili baada ya kufurushwa na maji ya mafuriko walikokuwa wakiishi mara mbili, kwanza katika maeneo ya Madhengeni na sasa wamejipata katika eneo hili kaunti ya Garissa. Hawana lolote la kufanya.
And this is now their second move where the water has catch up with them. So every time that the level of water goes up, they were being moved.
Kwa wengine maji haya yameleta pato angalau kwa leo. Vijana hao wanavua samaki kutumia neti ya kuzuia mbu. Hata hivyo, hawa watazidi kukaa hapa hadi maji yapungue kabla ya kurejea nyumbani, siku ambayo haijulikani ni lini. Hassan Mugambi, Citizen TV.